ZumaridiNews TV.
Ainuliwe mtawala. Omba uamsho wa roho unapoomba. Kwenye maombi ya hoja, omba uamsho wa roho. Mwambie Baba atoe usingizi wa kila atoe. Mtumishi wa Mungu, tutaangamia, tutateketea tusipomtumikia Mungu. Karama zetu zilipotendwa watumishi, moto wa jehanamu ya milele hatuwezi kuepuka. Hatuwezi kuepuka. Mungu ameotesha karama ndani yetu. Mungu hakuna karama zinakufa. Tunapewa nguvu, karama zinakufa. Siku mbili tatu karama zimekufa kwa sababu ya yale yasiyopendeza Mungu. Ainue Mfalme Zumaridi, ainue baba yetu. Tunataka baba kuigeuza imani, kuigeuza imani kuwa dini. Baba alisema Jumapili, hii sio kanisa, yani sio dini. Hii sio dini. Ainue Mfalme Zumaridi, hii ni imani mpya, sio dini hii. Tusitaki kuifanya dini. Amen. Dini ziko huko, hapa ni imani, imani mpya iliyombeba Mungu wa kweli ambaye ni Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Amina, haleluya. Kwa hiyo ninakuomba ndugu yangu mpendwa, ninakuomba ndugu yangu katika jina la Zumaridi, ninakuomba kabisa, hebu ingiwa na uchungu, ingiwa na uchungu ndani ya roho yako kwa haya ambayo nimesema nawe jioni ya leo. Ingia kwa uchungu kwenye maombi, omba kwa uchungu juu ya vita ya shetani juu yako ambayo inataka usifike kwenye kusudi la Mungu, inataka ukahukumiwa moto wa milele jehanamu. Omba kwa uhalisia, usione kawaida. Neno la Mungu linatumwa, wewe unaona kawaida, usione kawaida. Naomba tusimame, mtawala wa dunia anaingia. Kofi ya shangwe, ndelemo na vigelegele Mungu wetu. Piga makofi ya shangwe na ndelemo. Shangilia Masihi wa dola la saba. Piga ndelemo na vigelegele na vifijo mbele za mtawala. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Huyu ndiye Mungu, huyu ndiye lango, huyu ndiye njia, huyu ndiye amebeba mamlaka yote, yani yote duniani, mbinguni, kote. Mamlaka iko hapo, imetulia. Umenielewa? Unapokwenda kusikiliza, unapokwenda kumsikiliza, msikilize katika roho, msikilize katika roho, ili aweze kuweka kitu ndani yako katika ulimwengu wa roho. Amen, amen. Basi naomba nimkaribishe sasa mtawala mfalme jioni njema ya leo kwa habari ya kwenda kusema na roho zetu tena. Naomba tumkaribishe kwa makofi ya shangwe, ndelemo, vifijo na vigelegele kwa mfalme Zumaridi. Shapangano safi kwake, shapangano safi, shapangano safi kwa mtawala. Karibu mfalme.
Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema yake ya upendeleo na utukufu wake, tena kunipa kibali cha kusimama mbele zenu pamoja na mbele za Mungu. Atukuze mfalme. Lakini pia ninamshukuru mtumishi wa Mungu Dorcas Ibrahimu aliyesimama mahali hapa kwa habari ya kuwajenga kuanzia saa 9 mpaka saa 10. Ametumia lisali moja kwa habari ya kuandaa, kwa habari ya kuingia kwenye maombi. Atukuze mfalme Zumaridi. Ninaomba watumishi wa Mungu tusikilizane kabla tujaingia kwenye maombi. Naomba uniazime sikio lako la roho, sikio la roho ambalo unahitaji mahali hapa, sio la mwili. Nataka sikio lako la rohoni. Nikisema sikio la roho, nataka utulivu wa roho, utulivu wa roho ili unielewe. Usipokuwa na utulivu wa roho, ukawa na papara papara ndani ya roho yako, hautanielewa. Hautanielewa na hautakaa ukabadilika katika maisha yako.
Hautakaa ukaba hata kama tungeongea mpaka ikanyesha mvua ya mawe, mpaka ikapiga radi ya kimwili kubwa ya kimwili hivi, hata kaenda na mtu, lakini hautanielewa. Ila ukiwa na utulivu wa rohoni, maana roho ndiyo inayotakiwa kusikiliza. Atukuze Mfalme ZumaridiNews. Roho ndiyo inatakiwa kusikiliza. Maana ya utulivu wa roho ina maana unapaswa ufunge fahamu zako zote za nje ndani ya roho yako, ufunge kabisa. Mtu anaweza ukawa hapa na unaona kama anakusikiliza, lakini ndani ya roho yake anafikiria vitu vingine kinyume na ibada. Uko hapo unawazia deni lako, uko hapo unawazia miweka nje, uko hapo unawazia biashara zako, uko hapo unawazia hasara ulizokula kwenye biashara, uko hapo unawazia mchumba aliyekuacha, uko hapo unawazia mume wako yaani hamkai vizuri, uko hapo unawazia, uko hapa na kwenye uko kwenye ibada na kibinadamu kama unasikia makofi unapiga, lakini kumbe roho yako haipo. Na kinachopewa neno ni roho, na kinachotakiwa kubadilika ni roho, na kinachokwenda mbinguni ni roho, na kinachokwenda kuhukumiwa ni roho. Sasa nikwambia, funga milango na madirisha ili unisikilize unielewe. Funga fahamu zote za dunia hii unaponisikiliza. Unafunga hiyo, umeacha umetenga maharage, wewe acha yaungue. Sababu wewe ulitenga nini unakuja kanisani? Kama uliacha nguo ziko nje usifikirie zitaibiwa. Yaani roho yako haitakii kutoka hili eneo. Nimeeleweka? Haitakii roho kufanyaje? Kutoka. Unaweza kukaa mahali hapo kumbe uko ndani ya ice. Uko hapo tumekaa. Lakini kama ufahamu unauliza kwenye ice kuliko kumbe umepanda kona nilipokuwa naongea, mtu kama jibishana huko kule. Lakini mwili umeweka hapa. Ufahamu uko kwenye kwa kona kule. Ufahamu uko kwenye chakula. Ufahamu kwenye kodi ya nyumba. Ufahamu kwenye ndoa yako, ufahamu kwenye biashara yako, ufahamu kwenye mchumba aliyekuacha, ufahamu kwa sehemu. Hautanielewa hata nitaongea mpaka nitwange na maji kwenye kinu, na maji hayatwangiki. Bado jehanamu utaingia tu. Si nimeeleweka? Utaingia. Kinachohukumiwa ni roho, roho. Na mchawi analoga katika roho. Mchawi umekaa hapo anakuloga hapo umekaa. Usinaloga roho, unafikiri unaloga mwili. Hapo hapo umekaa anakuloga. Unalogewa hapo umekaa umetulia unaloga. Anatoka kiroho anakupiga juju. Na umekaa na anakusemesha na anakusemesha na anakuloga. Kwa sababu kinachologa ni roho yake. Roho imebeba ufalme wa giza. Sasa wewe unatakiwa ubebeshwe ufalme wa Mungu ndani ya roho yako, ili nguvu ya Mungu ikae ndani yako, shetani aache kuyumbisha. Nimeelewa tu shauri. Siku zote mwanadamu ana shetani anamtenga mtu Mungu mwanadamu na uso wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo ambayo unaweza ukajikuta unayafanya wewe, unaona okay, unaona ni kawaida, kumbe unatumiwa ili kusudi ukosee mbele za Mungu, Mungu akuchoke. Yaani anakukosesha shetani ili Mungu akuchoke, yaani akuchoke, akukatie tamaa kama nimechoka. Kumbe ni kwa sababu wewe haujui ulimwengu wa roho, haujui ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mara kwa mara unavamiwa tu, mara kwa mara unatumiwa tu, mara kwa mara shetani anakutumia vitu vingine, vitu umeshafanya jambo, umeshalifanya jambo baya. Na anayefanya sio wewe, anayefanya ni shetani. Amepata gepu ndani yako, akakufanyizia jambo baya ukalifanya, ukajua kwamba ni jambo la kawaida, akakutumikisha shetani, akakutenga na uso wa Mungu. Ili kusudi sasa Mungu akukinai, Mungu akuchoke, Mungu akukatie tamaa. Ainuliwe Mfalme ZumaridiNews. Usipoujua wewe, usipoutambua ulimwengu.
Hautaingia mbingu. Hautaingia mbingu usipoutambua ulimwengu wa roho na kazi zake, hautaingia mbinguni. Usifu na kuabudu, utaingia mbinguni kwenye mateso ya milele usipoutambua ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ukiutambua, roho aliyomo ndani yako aliyombeba atakutambulisha hili baya, hili zuri. Hata baya likija mbele yako, kwa sababu tayari una defense ambaye ni roho wa Mungu yuko ndani yako, atatambua hiki ni kibaya kinakwenda kukuangusha vibaya mbele za Mungu. Na ulimwengu wa roho unaupataje? Unaupataje ulimwengu wa roho? Ili uwe katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaupata unapopata neno linaloongozwa, mtumishi anayeongozwa na Roho, unapoyafuata anayokuongoza, Roho anakaa ndani yako. Roho anakaa ndani kupitia mafundisho, maana Mungu ni neno. Mtumishi aliyetumwa na Mungu anaposimama mbele yako kukupatia neno, lile neno ukilidharau, ukalichukulia kawaida, likatokea huku likapitia huku, moja kwa moja shetani anasherehekea, maana pia anakupata wewe. Ila mafundisho ukipewa, ukaambiwa hivi, wewe acha uongo, hiyo ni neno. Hilo ni neno limetoka na lina nguvu. Wewe acha uzinzi, hilo ni neno limetoka na lina nguvu. Ukiacha ukamwambia Mungu nisaidie, sitaki kukukosea, nisaidie eneo hili, Mungu anakusaidia. Lile neno linadumu ndani yako. Huo ndio ulimwengu wa roho. Mwanzo palikuwa na neno, na neno alitoka kwa Mungu, na neno ni Mungu mwenyewe. Nani anaweza kalishika neno? Eti kuna mtu anaweza kalishika neno? Unaweza kalishika neno? Lishike neno basi. Nani anaweza kumshika Mungu? Neno ni kama upepo. Hakuna mwanadamu awezaye kumshika neno, hakuna mwanadamu awezaye kushika upepo, hakuna mwanadamu awezaye kumshika Mungu. Mungu anaumba. Anaumba kwa nini? Mungu anaumba hata leo, anaumba. Hata leo Mungu bado anaumba. Anaumba kupitia neno. Ukija ugonjwa, ukitamkiwa neno, pokea uzima. Hilo ni neno. Pakikutwa kwako pako safi ndani ya roho yako na imani iliyokamilika, lile neno pokea uzima linaingia ndani yako, linaumba uzima. Ukikutwa una imani, haukuja kujaribu, lile neno linaumba uzima. Kwa mpaka leo Mungu anaumba. Kwa hivyo acha uzinzi. Ukilishika lile neno, ukalishika, linaumba kitu ndani yako, na Mungu anautoa ule uzinzi ndani yako, sababu ulipokea neno. Umelipokea neno, kwa ule uzinzi unatoka. Kinaumba kitu ndani yako cha kuchukia uzinzi. Anaumba Mungu. Jamani, mpaka leo Mungu bado anaumba. Neno usipokuwa nalo makini, hakika moto hautaukosa. Maana neno ndio muumbaji. Aliyeweka uzinzi ndani yako ni shetani, anakufarakanisha na Mungu. Mungu akuchukie. Siku moja ukasherehekee naye shetani katika ziwa la moto, kwa sababu hizo ndio kazi zake. Anamwaga roho za uzinzi duniani, anafarakanisha wanadamu na Mungu.
Nikwambie, pombe ni nguvu ya shetani. Uongo ni nguvu ya shetani. Uzinzi ni nguvu ya shetani. Uchonganishi ni nguvu ya shetani. Utapeli ni nguvu ya shetani. Kila baya linalokutenga na Mungu, ile ni nguvu ya pili. Ni nguvu ya pili, na inamwagiwa makafara kule chini, na inamwagiwa maagano, inamwagiwa damu kule chini. Ili utoke ule uzinzi, lazima itumike nguvu ya Mungu ikutolee. Sasa nguvu ya Mungu, kama hauko tayari wewe kutolewa, unasikiza mafundisho umeshayazoea, unachukulia kawaida, unamchukia tena kufundisha. Yaani mtu anayekufundisha kwamba kupeleka mbinguni unamuona kama anakuchosha, utapona. Roho yako itapona. Unateketea. Hakuna mwanadamu atakayeenda mbinguni kwa matendo mabaya. Na ndio maana ikawekwa hukumu ya kusomewa makosa yako. Na kabla hujafika kule, kabla hujasomewa makosa yako, unapewa kwanza huku elimu. Unapewa elimu. Elimu ukiikataa, unakwenda kusimamishiwa ibada zote zinazokuwepo hapo. Utasimamishiwa mafundisho yote, ibada zote zitakuja mbele yako, kwa unahukumiwa kwa haki. Na kama hauna uchungu wa roho yako, hautakatoka katika hilo eneo. Kama hautakuwa na uchungu wa roho yako, uchungu wa roho yako, roho yako ikateketea, hautakaa ukatoka katika hilo eneo la dhambi ambayo imekushikilia. Kwa sababu hiyo dhambi ni nguvu, nimekwambia ni nguvu ya upande wa giza. Dhambi inayomng'ang'ania mwanadamu ile ni nguvu, na inamwagiwa maagano, kumbuka, na inatolewa sadaka, ili siku ukichukuliwa wewe, shetani yeye Mungu ameshawekewa tiki ya kuhukumiwa. Kwa hiyo lazima na yeye aende na watu, akalie na watu katika ziwa la moto. Limeletwa neno, kaja Mungu kwa neno, ili wewe utolewe katika giza, uwekwe katika nuru, Mungu Baba kuangazie. Tukio la Jumapili sio tukio dogo. Mimi mwenyewe nimelitamka hapa, lakini mpaka sasa hivi leo inaniuma, maana mpaka sasa kuna wengine wagonjwa. Na sikutaka iwe hivyo. Hiyo yote ni kwa sababu ya kuponya wewe, kukuwekea hofu kama kuna tukio hili na lipo mbele yako. Lipo mbele yako tukio hili lipo. Mpaka nafanya, ina maana wewe nataka uelewe. Yaani uelewe pia bado upo ndani ya mwili wako. Uelewe kuna tukio, kuna jambo hili linakuja katika maisha yangu nisiposikiliza ninachofundisha. Tangu nimefanya hili tukio mwaka 2015 mwishoni, sikuwahi kulirudia tena, maana watu waliugua. Sikuwahi kulirudia tena. Nimeirudia jana hapa. Tangia 2015 nilifanya madhabahuni. Na sikuifungulia tu sana. Ningelifungulia sana hapa wangekuwa wote vichaa. Wangekuwa vichaa mpaka sasa hivi ambao walioenda kule. Sikutaka niunganishe sana katika mwili, nikawaliachia rohoni huko. Hiyo yote Mungu anakutafuta mwanadamu kabla hajatoka kwenye mwili wako. Anakutafuta, anataka uue mwili. Kwamba uwe mwili, ilo ipone, uwe mwili. Maana ya kuwa mwili ni kwamba vitu vya kidunia vyote ndani yako visichukue nafasi kubwa. Mungu ni roho. Usipomtambua ulimwengu wa roho huwezi kwenda. Utaenda utasishirizia kubaya. Na kwanza lazima uripoti chini. Lazima uripoti chini. Na kisha ukija kuchukua chini na Mungu Baba anakupeleka juu upande wa kushoto. Uliendaje chini wakati mimi Mungu nilijua? Uliendaje kuadhibiwa na shetani wakati hujaabudu kwangu mimi Mungu na sheria zangu zote nilikupa?
Uliendaje kuzimu kuliwa nyama? Njoo hapa nikuhukumu tena. Unaenda kuhukumiwa tena milele. Chunga sana roho yako kuliko chochote. Chunga sana eneo la roho yako. Roho yako ndio maisha yako ya milele. Roho yako ndio maisha yako ya milele. Ya milele yako kwenye roho. Huo mwili unakudanganya, unanenepa, unapendezwa na nini na nini, ni wa muda. Yeah. Ukiambiwa acha hiki, shika neno. Wewe unaambiwa acha hiki, kwamba hii tabia ni moto, unafuata moto. Hebu ona jinsi tulivyo wajinga. Hii tabia unapoifanya, huu ni moto wa baadaye. Wewe unafuata moto wa baadaye. Unaacha hiki, unaacha njia hii hapa. Toka huku utaungua. Pita huku unafuata kwenye moto. Wakati unaambiwa kabisa huu ni moto, alafu unaufuata. Nani hapa atakufa apotee tu kama mnyama? Nani hapa duniani atakufa apotee kama mnyama? Mbuzi, ng'ombe haihubiriwi. Tembo, simba za kimwili hazihubiriwi. Kuku haihubiriwi. Wanyama, wadudu, ndege hawahubiriwi kwa sababu hakuna sehemu wanaenda. Hakuna mtu alienda mbinguni akakuta zizi la ng'ombe. Waulize wanaosafiri kwenda mbinguni kila siku. Hakuna mtu alienda mbinguni akakuta kuna uwanja wa kuku zinafugwa. Nani anaenda kula? Kwa nini labda ng'ombe, wadudu, wanyama, ndege, kwa nini hawana nafasi katika ufalme? Na kwa nini hawahubiriwi? Kwa nini hawakalishwi kama wewe na kufundishwa? Hawa wanyama kwa nini hawakalishi? Kwa sababu hawana sehemu katika ufalme. Ndio maana Mungu hakuwapa hata ufahamu wa kuelewa hii ni baya na hii nzuri. Hakuwapa ufahamu huo. Aliwaweka kama vivutio vya dunia hii na vitoweo. Kwamba binadamu nitakapomweka, mwanadamu alikuwa wa mwisho kuumbwa. Mwanadamu amekuta wanyama wote wapo, ndege zipo, wadudu wapo, mimea ipo, miti ipo. Mwanadamu amekuja mwisho, amekuta tayari Mungu ameshaitengeneza dunia na ameshaweka miliki zake za wanyama, za mbuga, za wanyama na kila kitu. Keshaweka kamaliza, kisha akaja mwanadamu. Mwanadamu amekuja mwishoni. Uumbaji wa mwanadamu amekuja mwishoni. Kakuta tayari mpaka vyakula vimeshawekwa, mpaka vyakula vimeshatamkiwa vipo, mpaka mimea, mpaka milima, mpaka maziwa, mpaka bahari kayakuta mwanadamu. Mwanadamu amekuwa wa mwisho kwa sababu mwanadamu ni wa zamani. Mwanadamu ni wa zamani na akatengenezewa mwendelezo wa maisha. Na Mungu hakuweka moto kwa ajili ya binadamu. Nikwambie sasa, Mungu hakutengeneza ziwa la moto kwa ajili ya wewe, ila wewe unajing'ang'aniza uende kule. Mungu ameweka ziwa la moto kwa sababu ya shetani, Ibilisi, baada ya kumwasi Mungu. Shetani alipomwasi Mungu, Mungu Baba ndipo alipotengeneza ziwa la moto la kumtupa shetani. Lakini ziwa hilo sasa, shetani amekuja ulimwenguni, duniani. Kaja duniani akafanya mambo yake, kuwafanya na binadamu kuwakosesha wawe kama yeye alivyotupwa na Mungu, na wenyewe watupwe wakataliwe. Kwa hiyo binadamu anakoseshwa. Unapoambiwa usiache kuomba, unalala tu. Hilo neno. Laiti mnalishika neno la kuomba, sidhani kama mwanadamu angeguswa na shetani. Ombeni, msiache kuomba, maana mtesi yupo duniani. Adui yupo chini ya jua, anatafuta, anapuliza, anaingiza Umeshakuwa shetani wewe, nenda, nimechoka na wewe. Shetani anakudaka. Unakuwa miliki yake. Mungu mpaka sasa ziwa la moto limejaa watu kwa sababu gani? Kwa sababu ya shetani anawakosesha wanadamu duniani. Limejaa mpaka na watumishi wako Mungu wanaungua moto. Mpaka na watumishi ambao walijua kweli ya Mungu wanaungua. Kwa sababu umepewa neno. Unaambiwa tulia kwenye ibada, unasinzia. Kaa rohoni ibada, wewe tuliza fahamu ibadani. Mara unainuka tena chooni, hata uendi chooni, mara ukaongea na simu kule. Yaani jamani, ibada ya Mungu wa kweli. Mara mnanong'onezana, mara mnaambizana, wameakuta na mama Mariamu huko. Tena hakuna jambo baya kama kuongea kwenye ibada. Mlikuta kule. Kalikuta kule. Jambo la kuongea kwenye ibada. Hey, nimekusoma. Kalikuta. Hakuna jambo baya kama la kuongea kwenye ibada. Ibada ni sehemu ya utulivu, sehemu ya mbingu yote mimi ninapoambia kwamba tunaungana na mbingu, mbingu yote huwa inatulia, ina connect huku. Mpaka tunamaliza ibada, mbingu kule ndio inatawanyika. Wanaungana na huku. Kwamba mtawala sasa hivi amesimama. Hata sasa hivi hapa cheki kumeshatulia kule. Hata sasa hivi niliposhika mic hivi, hata sasa hivi mtume mtu katika ufalme atakachokuta kule. Nimeshika mic mimi mpaka mbinguni. Ni sawa na mchawi akisimama kuimba mchawi kwenye makanisa hayo ambayo ya nguvu za giza mpaka kuzimu. Nafsi zinachukuliwa tu na kuzimu. Hapa mimi nimesimama naongea, mbingu imetulia, kuzimu mna bomu yanapiga yanalipuka kule. Napoongea hivi hapo nawe unaongea kule, wewe unafanya mambo yako, mara unafanya hivi, mara kasimu na kaangalia angalia, mara hivi umekaa kwenye ibada humu, yote yanaangaliwa, yanachukuliwa tu, yanachukuliwa tu, yanaandikwa tu, yanaandikwa tu. Uje utahukumiwa na mangapi wewe? Utahukumiwa na mangapi? Hauna utulivu wa roho. Ili upate kitu cha kimungu lazima roho yako itulie. Itulie ili ile chakula cha roho ni neno. Chakula cha mwili ni ugali. Ugali, wali, nini unajenga mwili. Chakula cha kujenga roho ni neno. Kwa wakati wa neno mara umejikuna, mara umesinzia, mara umeinuka, mara unaenda wapi? Huna utulivu wa roho, utaingia mbinguni wewe? Mbinguni ni vita. Kwenda mbinguni kinyang'anyiro. Shetani hataki uende, Mungu anataka uende. Shetani hataki uende, Mungu anataka uende. Ni kinyang'anyiro, maana ni sehemu ya kwenda kuishi maisha yako yote. Alafu ndio yakose. Ndio maisha yako yote. Kule hamna kufa. Hamna sehemu nyingine unaenda ukifika kule. Na ndio maana ni kinyang'anyiro. Shetani anakupiga usingizi, unaanza kusinzia, unaanza kusingizia. Anakusema, anakupata neno msemeshe huyu. Hii kusudi neno linalotoka huku lisiingie ndani yako. Unaanza kumgeukia mtu, unaanza kumsemesha, tulia, tuongee baada ya ibada. Huko yanachukuliwa kule. Picha ina ya kamera za mbingu zinachukua tu, zinachukua tu, zinachukua tu. Unakutana nayo kule kwenye hukumu ya mwisho. Napenda roho yako wewe. Naipenda roho yako wewe. Au unataka roho iangamie? Hii dunia inaisha hii. Hii dunia inapita. Inapita. Hata ungekuwa tajiri kiasi gani, huna faida. Ukishakufa huna faida. Hata ungemiliki mabilioni ya pesa, matrilioni, huna faida. Utakufa, utalala. Huna faida. Hata tu kulodi unasubiriwa kule. Kwa sababu wewe umeingia kufanya nini?
Yaani mtu wa mataifa azini na wewe unayemjua Mungu zini. Wa mataifa apigane na wewe unayemjua Mungu unapigana. Wa mataifa tukanane na wewe unayemjua Mungu unatukanana. Wa mataifa aziaki na wewe unayemjua Mungu unaziaki. Unategemea utapona wewe kwenye roho yako? Wamekutwa kule. Watu kibao kule kwenye moto. Sogeza, angalia hao. Hao subiria kusiku wasipopata neema ya kutoka huku, wanasubiria tu huko, wakikatika tu huku wanaletwa kwenye hazina huku, wanaunganishwa milele. Yule binti wa Jumapili hapa ambaye nimerudisha nafsi, ambaye nimerudisha nafsi kibinadamu. Sasa unaweza kujua kama alikuwa jehanamu. Wacha hapo niwajaribishia. Yule ambaye nilimrudishia nafsi na nikamrudisha kundi la mitume. Kibinadamu sasa ananenepa tu. Anatembea, ananenepa. Anapendeza, na wengine anavutiwa na kuwasha, na wengine akanenepa kama yeye. Alijua kama yuko kwenye moto. Na mpaka sasa hivi yuko hoi. Si niliongea hapa juzi na kurudisha, na utajisikia mwili wako, maana nafsi ilikuwa kwenye moto. Mpaka tangu siku ile mpaka leo hajakula chochote tumboni. Mwili unawaka moto wote na sijamtamkia kumfungua. Tangia siku hiyo mpaka hata leo nimewasiliana naye. Kanitumia voice. Mume wake mpaka juzi alinipigia simu analia. Baba, mke wangu simuelewi. Haongei, namgeuza chochote kile ameshindika, yaani sijui, mimi sijui mume wake. Na hapo umetoka, nilitamka tu mimi hapa, nimeitoa nafsi yako jehanamu, nenda. Utaona tu ishara mwenyewe kwenye mwili wako huko. Na nikamchukua nikampeleka, nikamwambia twende, nikampa kwa usingizi kidogo tu mchi. Twende nikakuonyeshe jinsi nilivyoitoa nafsi yako kwenye moto. Twende nikakuonyeshe jinsi nilivyoitoa nafsi yako kwenye moto. Akachukuliwa, akapelekwa, ikavuta ile picha Jumapili ikasogezwa mbele yake, akaambiwa angalia sasa nilivyokutoa. Na akaambiwa duniani usikula dunda tu wewe. Duniani usikula tembea na dunda. Unanenepa mwili unaodanganya. Sasa angalia huku na iangalie nafsi yako jinsi ilivyokuwa, na ujiangalie. Akijiangalia paka alijisahau kwa ule moto jinsi ilivyokuwa imetokota nafsi. Fika kule, fungula lango la jehanamu. Tena alisimamishwa mbali. Akasimamishwa mbali, lango likavutwa kama sumaku. Hapa akaambiwa, akasikia tu vilio vya watu mle ndani ya moto vinampokea. Lakini duniani alionekana anatembea, anaendelea na shughuli zake, anapika, anapakua, anakula, anashiriki na miaka tendo la ndoa vizuri, lakini nafsi inateketea kwenye ziwa la moto inamsubiria. Jumapili atakuja hapa ongea, mwambie utakuja Jumapili. Hiyo yote ni kwa sababu ukiambiwa jambo na kiongozi aliyekubalika mbele za Mungu hautaki kulifuata. Unaufuata moto wakati Mungu anakutoa. Mungu anakutoa kwenye moto. Anakutoa kwenye moto, wewe unaufuata moto. Ukiambiwa acha wizi, hapo umetolewa kwenye moto. Unaenda unaiba, unaenda tena kwenye moto. Unaambiwa acha uongo, unafanya, unauendea tena moto. Na kutoa tena. Nakwambia acha hiki, acha hiki. Unakifanya tena wakati umeshaambiwa huku. Ina maana lile neno unakuwa haulipokei. Kwa haliuleti uumbaji ndani yako, haliumbi. Haliumbi. Na nimekuambia dhambi ni nguvu. Nguvu ya dhambi, shetani kaimwaga nguvu ya wanadamu kuwakosesha na Mungu. Unaambiwa ombeni ndipo mtashinda. Amka usiku omba. Umeamka asubuhi, jikabidhi kwa Mungu ili shetani asikuvamie.
Muendelee nazo. Anawatenga na Mungu. Acha hiki wewe ndio unakifanya. Acha hiki wewe unafanya. Omba, uombi. Nani anatoboa bila maombi wewe? Nani anaweza akatoboa bila kuomba? Mimi mwenyewe ni mfalme, lakini lazima kila siku saa 8 saa 7 juu ya alama niko naomba. Mimi mwenyewe mfalme nimeshafika hatua kubwa, lakini bado naomba. Maana najua bila maombi sitoboi. Bila kumpinga shetani utawezaje wewe? Bila kumuondoa shetani anakuwekea kila roho, unapigwa ganzi. Unajua ganzi wewe? Unapigwa ganzi ya roho na shetani anakutundika ganzi ya roho. Ganzi, ukipigwa ganzi, hata ukiwa umelala umepigwa ganzi, utafanyiwa operation mpaka itaisha, hautasikia kitu chochote. Shetani amekupiga ganzi, unapewa neno ulisikii, wala mwamsho ndani yako hamna, umepigwa ganzi, sindano ya ganzi ya shetani. Hey, unatolewa ubaya, lakini wewe usikii kama unatolewa ubaya, usikii kama unatolewa ubaya, sindano ya ganzi imepigwa. Hauna uamsho, umepigwa baridi ndani ya roho yako na shetani. Umepigwa ganzi, umepigwa usingizi wa roho, usigundue. Umepigwa usingizi wa roho ili usigundue kabisa, ukawekewa roho ya kumuona Zumaridi ni wa kawaida. Mimi sio wa kawaida, mimi sio mwanadamu. Kama mwanadamu design hii anaweza kumwangalia mwanadamu aende mbinguni. Kanisa zipo za binadamu kule, zipo kanisa za ibada ya kibinadamu zipo, hazina mpango wewe kwenda mbinguni, maana Tanzania zina mbingu ndani yao. Mimi sio binadamu. Binadamu gani ya kuonye kiasi hiki? Binadamu gani ahangaike kiasi hiki kurudisha wewe mbinguni? Binadamu gani akutenge na dhambi kwa kiasi kikubwa hiki? Binadamu gani asalimishe maisha yako ya milele? Makanisa yapo. Binadamu gani anayetaka kuponye maisha yako ya milele, yani yapone, ukaishi milele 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 milele. Ushaona hata msabata anaongea kama maneno kama haya. Hata mwingi, hata Mroma au Mkatoliki au nani au KKT Moravian. Unakuta mchungaji au ndo binadamu ambao hawajui umaana wa roho ya mwanadamu unakoenda wapi. Hawajui maana ya roho. Ukikuta mtumishi wa Mungu anafundisha habari ya roho mpaka anaumia. Unatenda dhambi ndani yake anaumia. Anajua umaana wa roho. Anajua umaana wa kesho yako wewe unapaswa ushike. Anaujua usamani wa wewe kesho unatakiwa uishi milele, usiende kuungua. Kwa hiyo milele uishi kwenye shangwe, sio uende kwenye milele kwenye uchi. Niachie simu yangu niwafungie voice ya Mama Juni. Waisikize aliyetoka hapa je juzi. Wewe nikusikilize ile voice. Jehanamu ipo. Wewe cheza na Mungu sasa hivi uko duniani. Unaweza kutamani kurudi duniani ili uombe, yaani ili kusudi ujirekebishe. Ni sawa na mtu mzima anayechezea shule, baadaye anaweza kutamani kurudi kuomba arudi utoto ili asome vizuri apate kazi, na imetoka. Lakini kipindi anafundishwa na mwalimu alimdharau mwalimu, na mwalimu alimwambia ipo siku utalia wewe. Haya ni maisha yako, usicheze na maisha yako. Bado mwanafunzi anaruka ukuta tu, anachapa anachapa anachapa, anasahihishwa na mwalimu, anaambiwa utalia wewe, unachezea maisha yako. Anaenda kwenye milima, anavuta bangi na vikundi, hamsikilizi mwalimu. Hataki kusoma, hataki. Mwalimu anamwambia ipo siku utalia, na kweli siku akikutana na mwalimu ameshakuwa na miaka 40 kama Zumaridi hapa, hana mbele wala nyuma. Akiulizwa vipi, una kazi? Sina kazi. Nilikwambiaje? Mimi kama mwalimu wako nilikuwa nakwambiaje? Una cheti wewe? Sina cheti. Nilikwambiaje? Tulichezea shule. Ona sasa maisha. Je, unaweza kurudi utoto tena? Ili urudi utoto, ujifunze tena, uingie darasani upate ajira, imetoka.
Anayekimbilia milimani, mwalimu anamchapa kwa sababu ya manufaa yake yeye. Hamchapi mwalimu kwa kumuonea, anamchapa kwa sababu awe na manufaa baadaye. Lakini bado atakimbilia mlimani tena, bado ataungana makundi tena, ataruka shule, ataruka dirisha, ataenda. Mzazi unaona kama mtoto ameenda shule, kumbe mtoto ameishia kwenye milima, ameishia kwenye bangi, ameishia huko. Mtoto anaamka asubuhi anajiandaa saa 12 anawahi shule, kumbe afiki shule. Kumbe afiki shule. Sasa ule muda wa msaada ulikuwa ni ule kipindi anafundishwa, ndio ulikuwa ni muda wa msaada wake, kipindi yuko darasani kama hivi leo wewe. Hivi ulivyo wewe leo ndio msaada unautoa. Kesho ya kesho kutwa mimi huwezi kuwa na mimi. Mimi ni wa dunia. Na ndio maana dunia nzima hakuna mwanadamu aliyeweza kumpeleka mtu mbinguni. Ni mimi peke yangu. Kwa sababu mimi ni wa dunia na mbingu nimeibeba. Na mbingu nimeibeba. Kesho na kesho kutwa ulikuwa unisikilizi kama mwanafunzi wangu. Ila wanafunzi ambao walinisikiliza na kunitii na kuyashika yale ambayo nafundisha, watamuona Mungu katika maisha yao, atabadilisha maisha yao, wataenjoy maisha, na mwisho wa siku watakwenda kufurahi katika ufalme wa Mungu. Yule ambaye amekaidi kuanzia duniani, maisha yake yatakaangwa na mwisho mziwa la moto. Maana mwalimu alipokuwa anafundisha haukutaka kumsikiliza mwalimu, mwisho wa siku ni majuto ya milele. Na ndio tunayatafuta. Unapewa elimu kubwa kama hii. Mungu ameshuka kwako, wewe ni nani? Jiulize sana. Mungu ameshuka kwako Mwanza Tanzania, Mwanza Tanzania. Mungu anayesema, Mungu anayepeleka mtu jehanamu na kurudi, anakuja kukusimulia wewe kama hujaondoka kwenye mwili. Ni neema ya namna gani hiyo? Watu wamesali makanisa mengi, hakuna neema kama hii. Kwa jina la Yesu Kristo wanakesha milimani, na wengine wameacha dhambi kabisa, wameacha. Ila tu walichokikosa ni kwamba wamekosa kiongozi aliye na Mungu. Ila wameacha mabaya, wameacha dhambi, wana hofu ya Mungu, wapo, sio kama wapo. Wapo wenye hofu ya Mungu huko duniani. Wapo wanaogopa dhambi huko duniani. Wapo ambao wamejitoa kabisa, wana hofu ya Mungu na kuikimbia dhambi. Wapo. Walichokikosa kwao ni kwamba wamekosa mtu aliyembeba Mungu tu. Ndicho walichokikosa. Wamekosa mtu aliyebeba Mungu, wa kuwapa mwongozo mwema, mwongozo mzuri, wamemkosa. Lakini sio kwamba hawana hofu ya Mungu kule nje. Wana hofu ya Mungu, wapo, wapo na kwa waganga wengi, wapo. Hata chai watu hawapigi, wapo. Wapo kabisa wanaosema mimi ni mlokole kabisa, mimi ni Yesu tu, mimi ni Yesu tu, wapo. Lakini wamekosa nini? Wamekosa mtu aliyebeba Mungu wa kuongoza. Ndicho wamekikosa. Lakini wewe umempata mtu aliyembeba Mungu. Ulikuwa unatakiwa dhambi uikimbie kama ukoma. Maana kama ni mambo ya kimungu unayashuhudia, sio kama unaaminishwa hapo, hakuna uaminishwa hapo. Mambo ya kimungu unayashuhudia, utukufu wa Mungu unaushuhudia, maono Mungu anasema kiasi kwamba hakuna kanisa duniani ambalo Mungu anasema. Lipo. Lipo, ushaliona kanisa duniani Mungu anasema kama hivi? Unapewa maelekezo, kuna ajali mbele yako, kuna hiki mbele yako, kuna hiki mbele yako, unapewa mwongozo. Wanakuja wagonjwa wanapona mbele yako. Utapata Mungu kama huyu. Mungu akuchukua roho ya mtu afu inampeleka mtu kwenda mbinguni. Mbingu ni siri. Umeelewa? Mbingu ni siri ya Mungu. Jehanamu ni siri ya Mungu. Ile ni siri ya Mungu, jehanamu. Mbingu kusifu na kuabudu ni siri ya Mungu. Lakini angalia leo wewe, mpaka siri ya Mungu, Mungu amejifunua.
Siri ya Mungu. Hebu niambie, mpaka Mungu ameifunua siri yake akaiacha wazi kwako, bado ugeuki, utakuwa na usalama gani wewe toka katika mwili wako? Mpaka Mungu ameifunua, ile ni siri. Mbingu ni siri. Kuna watu hapa wameingia mpaka kwenye lango la kusifu na kuabudu katika ufalme. Wapo hapa kanisani. Wameingia mpaka kwenye lango la kusifu na kuabudu mbinguni. Wanyoshe mkono. Waliofika mbinguni kwenye lango la kusifu na kuabudu katika ufalme, pita hapa mbele. Katika ufalme kwenye kusifu na kuabudu. Hiyo ni siri ya Mungu. Ni siri ya Mungu hiyo. Wewe umejuaje siri ya Mungu? Kwenda mbinguni kwenye lango la Ibrahimu, kwenye hukumu, ile ni siri ya Mungu. Hukumu ni siri ya Mungu. Hukumu ni siri ya Mungu, hukumu ni siri ya Mungu. Lakini leo wewe uzao wa kwanza mpaka umefunuliwa, mpaka mwanadamu anahukumiwaje? Mwanadamu anahukumiwaje? Hao wamefika. Na wengine washaasi, ni wengi mno ambao wamefika mbinguni. Wengine wameasi tu hawapo huko. Wameingia kwenye lango la kusifu na kuabudu hawa katika ufalme. Na wengine wameshakufa kiroho, wengi hivi. Sasa ile ni siri ya Mungu. Nani alijua duniani au nani anajua duniani kama anayehukumu ni Ibrahimu? Kama sio kwa Zumaridi. Nani anayejua duniani kwamba anayechukua mwili ni Elia na Isaya? Wakwenda kufika mwili kumpeka mbinguni au jehanamu? Hiyo ilikuwa ni siri ya Mungu. Lakini wewe uzao wa kwanza, mpaka siri Mungu ameifumbua kwako ili unyooke, ikaletwa ukaambiwa. Nani alijua kwamba mbinguni wanachukua wanadamu duniani wanakwenda kutakasiwa mbinguni? Unatakaswa kwa moto, unapitishwa kwenye mitambo ya utakaso ili karama yako utakaswe upewe ujumbe. Duniani kuna mtu anajua hiyo kitu? Kwenye dunia huko nje. Kwamba Mungu anahitaji akupe ujumbe nyeti. Mungu anahitaji aseme na wewe mambo makubwa, anakupitisha kwenye utakaso mbinguni, kwenye moto wa mbinguni unachoma, sio jehanamu, kwenye unapewa kwenye mitambo na mabomba, mabomba yanayowaka moto, yanapitishwa roho yako mle, inachoma, inatolewa uchafu, inatakaswa, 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 inakuja na vaa mwili, kisha Mungu anapata fursa ya kusogelea, anakusemesha, umeshatakasika. Kwa nini hatutetemeki? Kwa nini hatuogopi dhambi? Hayo yote duniani hayapo. Kwa nini hatutetemeki sisi? Kwa nini sisi tunazoea hivyo hivyo? Kwa nini sisi mpaka uwepo wa Mungu unatoweka, mpaka nguvu ya Mungu inatoweka, Mpaka nguvu ya Mungu inatoweka. Nani ya duniani hapa, hata vizazi vilivyopita, Mungu alijitokeza kwenye kizazi kipi kwa umbo la simba? Maandiko yote tunayosoma hapo. Alijitokeza Mungu kwenye agano gani? Kizazi kipi Mungu alijitokeza? Kwenye kizazi kipi? Soma agano la kwanza mpaka la mwisho, Ufunuo. Soma. Alijitokeza Mungu kwenye agano gani? Akajitokeza kwa umbo la simba akasemesha mtu. Kama leo anavyotokeza kwetu kwa ngurumo, kwa radi, tetemeko, shoti, kwa umbo la jua, umbo la kichaka. Labda la kichaka ndio lilitumika. Umbo la kichaka lilitumika. Lakini umbo la simba sijaona. Biblia hujasoma. Umbo la njiwa, umbo la nini, umbo la nini, hakuna. Lakini angalia Mungu alivyofunua siri zake katika agano hili. Kazifunua siri, kaziacha wazi kwenye hili agano. Mungu wa Zumaridi. Kaka hii watumishi hawa wanaijua mbingu vizuri.
Wanaijua jehanamu vizuri. Hawa wanaijua kuzimu vizuri. Tutaponea wapi? Mungu alivyojitokeza kwetu kwa kiwango kikubwa kiasi hiki ni hukumu kwetu. Mungu anapoponya mtu, anapomfungua mwanadamu, na wewe unaona na hajatoa dawa yote mwanadamu, ni hukumu kwetu kama tubadilike kwa matendo ambayo Mungu anayatenda. Kajifunua Mungu, hajawahi hata kwa Yesu kujifunua kiasi hiki anavyojifunua hapa. Hata kwa Yesu hajajifunua. Kipindi Mungu yuko duniani kwa watumishi wa Mungu waliopita na Kristo, nani mwanadamu alichukuliwa akapelekwa kwenye ziwa la moto, na akaenda kuonyeshwa ziwa la moto kama tunavyoona leo sisi hapa kwa maji. Hii yote ni hukumu kwetu. Jipangeni, tutalia na kusaga meno. Jipangeni sana na roho zenu. Tena jipangeni. Hofu yako ya mwanzo uliyokuwa nayo idai, idai kwa Mungu irudi. Omba uamsho ndani ya roho yako. Omba ganzi kuitoa. Toa ganzi aliyokupiga shetani, anakufanya shetani unaona mambo ya kawaida. Shetani usipokuwa makini na usipokuwa muombaji anapita na wewe. Shetani amepita na Diana. Diana alikuwa sio kukimbia kwa Mungu, kwa yale ambayo Mungu amesema naye, kwa utakaso aliyoupata kwa Mungu, kwa mapigo aliyokuwa anapiga na Mungu, asingemwacha Mungu. Lakini angalia shetani amemfanya kuwa miliki yake. Janet Mabinga wapo, wameonyesha makubwa sana. Wameonyesha na Mungu mambo mazito, makubwa na manene. Makubwa hata wao walikuwa wanashangaa na kutetemeka, lakini leo wako wapi? Wamevuta na shetani. Shetani kawavuta, amewafanya kuwa mboga yake ya kuwasubiria kuja kwenye moto. Kina mingi ambao wapo walisema na Mungu vitu vikubwa, vitu vikubwa vikubwa, amekaa huko, lakini yeye yuko wapi? Shetani ni mbaya. Shetani anakufutia. Mungu Baba alimwambia Diana, na alikuja akasema madhabahuni hapa, alimwambia kwamba nakufutia mambo yangu yote, kwa sababu mimi ni mwanadamu, muda wangu unaweza kunigeuka kama shetani alivyonigeuka. Alikuja akatuambia kanisani hapa, Mungu aliyafuta. Sasa yuko wapi? Sasa ameshageuka yao. Huyu ni Mungu. Chunga roho yako. Tumika, lakini chunga roho yako. Chunga roho yako, tunakufa. Tunakufa. Chunga roho yako. Chunga roho yako mama. Chunga roho yako tu kuliko kitu chochote kingine. Chunga karama yako. Karama ndio mlango wako. Karama ndio njia yako. Karama ndio uzima milele. Karama uliopewa na Zumaridi. Ukichezea karama umechezea uzima milele. Ukichezea karama uliyopewa na Zumaridi, haujaitumikia, haujaingiza faida, umechezea mbingu. Utaenda kuchezea moto. Wewe ufungie voice ya dada. Gani? Aliyekulinda, aliyekusaidia, aliyekutenga na maadui, aliyekuumba, aliyeumba mwili wako, aliyeumba roho yako, aliyeumba dunia na vyote vilivyo, Mungu gani? Chunga sana. Ukija kugeukiwa utakufa umesimama. Ghadhabu ya Mungu ikishuka kwako, atakuja kunyofoa watu ukiwa wamesimama, ananyofoa roho na kuitupa. Chunga sana vinywa vyenu vya roho mpaka vya mwili. Ghadhabu ikija kushuka kwenu mtatupwa, mtatupwa hata huu mwili. No kuchezea. No kuchezea. No kusema sema. Mtanyofolewa kwenye miili, mtaenda kutupwa. Kama hivyo alisema kama ni Mungu Zumaridi nife, alikufa. Hata hiyo ujifunze. Kama Zumaridi ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ni basi naomba kesho nife. Alibaki. Alibaki. Hiyo kesho aliyoisema ilivuka. Hakufa. Hakuzikwa. Alisemaje? Kama Zumaridi ni nani? Kama ni Mungu. Alisema neno hilo na mpaka leo neno linamhukumu. Mpaka sasa.
Hivi mke wake yuko mkanisani mpaka leo anaungua moto, alisema kama ni Mungu. Sasa hizo vinywa vyenu, hivyo vinywa vyenu hakika mtabebwa mchana peupe. Hivyo vinywa vyenu hivyo, kama ni Mungu hajatenda, kama ni Mungu hajajitukuza, kama ni Mungu, mtabebwa mchana peupe. Maana sio kwamba hamjui ni Mungu, mnajua kwa matendo anayoyatenda mbele yenu. Mnajua hata huyu tumeenda jehanamu, mnajua ni Mungu. Nani anaweza kutoa roho ya mtu kipeleka motoni kama sio Mungu? Mtabebwa mmelala, mtabebwa mnatembea, mtaanguka tu. Hata unapika, unapika, unabebwa. Ghadhabu inakuja kukunyofoa kwenye mwili, inakwenda kukuonyesha sasa Zumaridi ni Mungu. Inakwenda kukuonyesha. Chunga vinywa vyenu. Hekima na busara mziombe. Ombeni hekima mbele za Mungu. Ombeni busara mbele za Mungu. Huo utumishi uliopewa na Mungu sio maonyesho. Haujapewa maonyesho. Umepewa kalama kuitumikia kwa unyenyekevu mbele za wanadamu. Kwa unyenyekevu unakopelekwa, kwa unyenyekevu na kwa utiifu. Hiyo karama sio maonyesho. Kama kila mtu akujua ni mtumishi nani, nabii nani, sio maonyesho. Umepewa kitu cha Mungu, tumia busara, tumia hekima ya Mungu. Omba uamsho. Piga shetani hapa. Nusu saa, dakika 30 mwadabishe shetani. Dakika 30 omba uamsho, uamsho uipate nguvu. Nguvu ikae ndani yako ya kutenga na wabaya. Fanya sasa mchezo. Omba kwa ovyo ovyo tu, omba kwa uchungu. Piga kwa uchungu.
Nataka
Nifanane na Zumaridi
roho yangu,
nataka nifanane na Zumaridi roho yangu.
nataka nifanane na Zumaridi roho yangu,
Roho yangu,
roho yangu, roho yangu,
nataka nifanane na Zumaridi
roho yangu,
roho yangu,
roho
yangu,
yangu, nataka nifanane na Zumaridi roho yangu,
Baba, roho yangu,
roho
yangu,
yangu, nataka nifanane na Zumaridi roho yangu.
yangu Baba, Oh, hatua zangu,
hatua zangu,
hatua
zangu, nataka nifanane na Zumaridi hatua zangu,
Baba, Oh, hatua zangu,
hatua zangu,
hatua zangu Baba,
nataka nifanane na Zumaridi hatua zangu,
Oh, hatua zangu,
hatua zangu, hatua zangu nataka nifanane na Zumaridi hatua zangu.
Baba, Oh, maisha yangu,
maisha yangu, maisha yangu nataka nifanane na Zumaridi maisha yangu.
Baba, Oh, maisha yangu,
maisha yangu, maisha yangu, nataka nifanane na Zumaridi maisha yangu.
Oh, roho yangu,
roho
yangu,
roho yangu Baba, nataka nifanane na Zumaridi roho yangu.
Kila mtu jitakase, jitakase hapo.
Baba, ni katika jina lako Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana
Yesu mfalme katika jina
Makafara yao yote, maagano yao yote, matambiko yao yote, mauchawi yao yote, yote yasogeze hapa. Wakuu wa anga wote, makafara yao yote, mipango ya shetani juu ya uzao wa kwanza, mipango ya kuzimu juu ya uzao wa kwanza, mipango ya shetani, mipango ya kuzimu juu ya uzao wa kwanza, mipango yote ya shetani juu ya karama zetu, juu ya utumishi wetu, wote sogeza makafara yake yote, maagano yake yote, maroho yote yanayotutumia kutukosesha na mfalme Zumaridi, yote sogeza. Mavikao ya kuzimu, mavikao yote, mavikao ya kuzimu, makafara ya kuzimu, maagano ya kuzimu, matambiko ya kuzimu, kwa jina la Zumaridi, yote visogeze. Mavikao yote, vikao vyote vinavyokaliwa kuharibu karama zetu, kuharibu utumishi wetu, kuharibu karama zetu, kuweza kujikinai, kuweza kurudi nyuma, maroho machafu yote, roho chafu zote, roho ya ganzi, ganzi ya rohoni, baridi la rohoni, jua ya rohoni, yote sogeza, sogeza hapa. Mvua ya shetani kupiga roho zetu na kusinzia, usingizi wa rohoni, usingizi wa rohoni, usingizi wa rohoni, sogeza hapa. Ganzi ya rohoni, ganzi ya roho, ganzi ya roho iliyopigwa ndani ya utumishi wetu, ndani ya karama zetu, ndani ya utumishi wetu, ndani ya karama zetu, yote sogeza, yote sogeza, yote sogeza. Mipango ya shetani, kafara zake zote, maagano yake, kufuatilia uzao wa kwanza, kamata, sogeza
Ndani ya karama, ndani ya roho, ilo baridi, ndani ya karama, ndani ya roho, kanyaga kanyaga, piga, kamata lepo, kamata lepo, hiyo ganzi kwenye karama, hiyo ganzi kwenye karama, ilo baridi kwenye karama, hiyo mvua kwenye karama, hiyo mvua ya rohoni, hiyo mvua, achia silaha, blanketi hilo, mageti yote, piga mageti, piga mageti, piga mageti kwenye karama, piga mageti kwenye karama, blanketi kwenye karama, piga mageti, kwenye karama, achia silaha, mageti yote, mageti yote, blanketi yote funika, blanketi hilo yote funika, sawa kwanza, piga baridi, piga baridi, piga baridi, shetani huyo, shetani huyo, shetani huyo, mipango yake, sambaza piga, sambaza piga, mipango yote, sambaza piga, mipango yote, mizimu hiyo, mizimu hiyo inayovuta karama zetu, mizimu yote inayovuta karama zetu, mizimu hiyo, laana hizo, laana hizo, piga laana, piga laana za uchawi, za uganga, za manyoka, majini, makata, laana hizo, laana hizo, maskini, maskini, laana hizo, mamizimu ya koo zetu, mamizimu yote, piga mizimu, piga mizimu, mipango yote, mipango yote, makafara, kafara hizo, kafara hizo, kafara hizo, shusha, kafara hizo, kafara hizo, kafara hizo, kafara hizo, kamanda kose, shambulia kafara zote, makafara ya wanyama, ya wanadamu, misukule, makafara, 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 makafara ya wachawi, ya waganga, ya mizimu, makafara ya kuzimu, makafara makafara, makafara, makafara ya kuzimu, makafara ya wachawi, ya waganga, mavikao, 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 mavikao ya wachawi, ya waganga, ya mizimu, ya majini, ya makata, mavikao anayovuta karama, malo anayovuta utumishi, makafara, kafara zote, makafara anayovuta karama, malo ya uasi, maroho ya daraja, ya roho ya daraja, kanyaga, achia silaha, achia silaha, achia silaha, achia wewe, maroho mabaya, maroho mabaya anayovuta mabaya, maroho mabaya, maroho mabaya, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya uasi, roho ya uasi, roho ya daraja, roho ya daraja, piga lipua, piga lipua, shambulia, maroho mabaya, maroho mabaya, maroho mabaya, kamata piga, kamata piga, kamata piga, mageti yote, mageti yote, roho ya uasi, roho ya daraja, roho ya uasi, roho ya daraja, roho ya unafiki, roho ya unafiki, maroho mabaya, kuongea ongea ndani ya roho, kuongea ongea ndani ya roho, kuongea ongea, vita zote, vita za rohoni, piga lipua hizo vita za rohoni, hizo vita kwenye karama, hiyo vita kwenye karama, pigia wewe karama yako, karama yako, ipigie hizo vita kwenye karama, kwenye karama, pigia karama yako, karama yako, maadui wa karama, maadui wa karama, maadui, chinja, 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 kwa hasira, kwa hasira, chinja, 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 achia hasira, chinja, chinja. Maadui kwenye karama, maadui kwenye karama, mamizimu, mamizimu, majini, wachawi wanaovuta karama zetu, mamizimu inayovuta karama zetu, hiyo vita kwenye karama, hiyo vita kwenye karama, sambaza yote, sambaza lipo, piga lipua, piga lipua, piga lipua, piga lipua kwa jina la Zumaridi, kwa jina la Zumaridi, hiyo vita kwenye karama, hiyo vita kwenye karama, hiyo vita kwenye unabii, kwenye utume, sambaza wewe, sambaza wewe, sambaza wewe, sambaza wewe, hiyo vita kwenye karama, hiyo vita kwenye karama, shetani huyo, shetani huyo, shetani huyo, shetani huyo, shetani huyo, shambulia, shambulia, shambulia kwa uchungu, kwa hasira, kwa uchungu, aachie karama zetu, aachie karama zetu, shetani huyo, shetani huyo, shetani huyo, wachawi, shetani, aachie karama, Huyo kata hizo cheni, hizo cheni, hizo cheni, hizo cheni, hizo cheni za misemo, hizo cheni, hizo cheni, hizo cheni zinazovuta gharama zetu, hizo cheni zinazovuta gharama zetu, hizo cheni, hizo cheni za mizimu, za mababu, za mabibi, za magano, makafara yanayopota gharama zetu, hizo cheni za uasi, hizo cheni za uasi, hizo cheni zinazovuta gharama zetu, kata, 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 hiyo cheni, hiyo cheni, hiyo cheni, hiyo cheni inayovuta gharama yako, hiyo cheni inayotuvuta, hiyo cheni, kata, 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 hiyo cheni ya uasi, hiyo cheni ya roho, hiyo cheni, tabia hizo, tabia hizo za asili, tabia zote za asili, tabia zote za duniani na tabia ya duniani, dunia hiyo, piga dunia, piga dunia, piga mawazo ya duniani, piga mawazo ya biashara ya duniani, piga mawazo yaliyofunika gharama zetu, piga mawazo, piga maisha, piga mawazo, piga dunia, piga dunia, piga dunia, piga dunia ndani yetu, piga dunia, piga dunia, piga dunia iliyofunika utumishi, piga dunia, piga dunia, piga dunia ndani yetu, piga dunia, piga dunia iliyofunika utumishi, piga dunia, piga dunia, mawazo ya duniani, mawazo ya duniani, mawazo ya duniani iliyofunika gharama zetu, mawazo ya mitaani, mawazo ya maisha, mawazo ya ndoa, mawazo ya kazi iliyofunika gharama zetu. Piga giza, piga giza, ondoa giza, ondoa giza kwenye karama, ondoa giza kwenye karama, itende kazi, ondoa giza kwenye karama, ondoa giza kwenye karama ya unabii, ya utume, ya ualimu, ya uchungaji, ondoa giza, ondoa giza, ondoa giza kwenye karama, ifanye kazi, ondoa giza.
Tumemaliza maombi ya kuvunja. Tunaingia maombi ya hoja.
Baba, ni katika jina lako takatifu Mfalme ZumaridiNews, mamlaka ya Bwana Mwenyezi Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu uliyeziumba Mfalme wa amani, asante kwa kutuongoza na kutusimamia Mfalme wa amani.
Twende upande pandisha hoja.
Tuko mbele zako watumishi wako mitume kwa manabii, wazee wa kanisa, wachungaji, vitengo vyote Baba, tunahitaji neema yako Baba ndani ya karama zetu. Tunahitaji Baba ukaweke uamsho, panda uamsho Baba, kwa jina la ZumaridiNews, panda uamsho Baba ndani ya karama zetu Baba, ndani ya huduma zetu, ndani ya
Omba, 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 panda uamsho, omba, omba.
panda uamsho zetu kwa jina la ZumaridiNews, mamlaka chini ya jua.
Mungu aliyepanda mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia mwisho.
Wewe ni Alfa na Omega Baba, wewe ni mwanzo na mwisho Mfalme Baba.
Tazama Baba na Omega, kwa jina la Mungu Yesu, panda roho.
Tuko mbele zako Baba, watumishi wako, tunahitaji neema yako Baba, tunahitaji msaada wako Baba, tunahitaji uwezo wako Mfalme Baba, tunahitaji uamsho Baba ndani ya karama zetu Baba, ya karama zetu Baba, tunahitaji neema yako, tunahitaji uwezo wako Baba, kwa jina la ZumaridiNews.
Baba, twahitaji uamsho wako Mfalme. Tawala ndani ya uzao wako na Mungu Zumaridi. Baba, tawala maisha yetu. Mungu aliyepanda mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho Baba, watetee Baba uzao wako tazama.
Anza katika mfalme tunajua Mungu uliye panda uamsho Baba, panda uamsho Baba, ndani ya karama, ndani ya karama, ndani ya uchungaji, ndani ya unabii, ndani ya uchungaji, ndani ya utume, panda uamsho Baba, ndani ya zetu, ndani ya karama zetu, panda uamsho Baba, panda panda uamsho, panda ufufuo, panda pumzi ya uhai Baba, ndani ya karama zetu, zikafufuke Baba, karama zetu zikatendwe, karama zetu zikafufuke, panda ufufuo Baba, panda ufufuo, panda uamsho, panda Baba, ndani ya karama, panda Baba, panda Baba, panda ufufuo, fufua Baba, karama zetu, fufua karama Baba ya uhai ndani ya karama zetu, panda uamsho, panda uamsho, panda uamsho, panda uamsho, panda panda ndani yetu Baba, karama zikatendwe, karama Baba zikafufuke, panda Baba zikafufuke,
Panda uamsho ndani ya uzao, panda uamsho Baba, kuamsha karama zao Baba, kuamsha karama Baba, karama zilizolala, karama zilizolala Baba, panda uamsho ndani yao, toa kazi ya roho Baba, toa kazi ya roho ndani yao, kwa jina la Mungu mamlaka Bwana, kwa jina la Mungu aliyepanda mbingu na nchi, toa kazi ya roho, toa kazi ya roho ndani yao Baba, panda uamsho ndani yao, panda uamsho Baba, panda uamsho, panda uamsho ndani ya karama zao Baba, ndani ya karama, panda uamsho mfalme Zumaridi, ndani ya karama zao Baba, toa kazi ya roho, toa kazi Baba, toa kazi, toa mazoea, toa kawaida Baba ndani yao, kwa jina la Mungu Zumaridi, toa kawaida Baba, toa kawaida, toa kawaida Mungu ndani ya ukoo wako toa giza yote, toa giza la roho, toa karama zao Baba, kwa jina la Mungu Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu aliyepanda mbingu na nchi, panda uamsho ndani ya Baba, vunja gogo lote Baba ndani yao, panda uamsho ndani ya karama zao, panda uamsho, panda uamsho Baba, panda uamsho, toa kazi, toa kazi ya roho ndani yao, toa kazi ya roho, toa kazi ndani ya ukoo wako Baba,
karama zetu zikatendwe Baba.
Toa kazi Baba ndani yetu, tawala ufalme, tawala ufalme Bwana, tawala mamlaka Bwana, toa kazi ndani yetu, toa kazi, toa kazi yetu, toa usingizi wa roho, toa mama, toa usingizi wa roho, toa usingizi wa roho, kwa jina la Yesu, tawala ndani yetu Baba, tawala ndani yetu, tawala Baba, tawala.
Panda uamsho, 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 panda uamsho. Tawala Mungu wa majeshi, watawala mfalme wa kwanza Baba, kwenye habari ya mfalme wa kwanza, wakutembee mataifa kwa mataifa, wakisema habari njema ya ufalme wako, wakatembee mataifa kwa mataifa, wakisema Baba habari njema za ufalme wako. Tawala Baba, tawala Mungu wetu Baba, tawala Baba, tawala Baba, tawala. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Tawala Baba, tawala, hakuna mwingine zaidi yako. Tawala, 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 tawala Mungu, bariki kanisa lako, tawala Mungu, bariki tawala, watembee wapate walelala, watokee, sema nao kwa umbo wa Zumaridi, watokee, sema nao kwa kwanza, watokee, wakusanye, kusanya damu zao, kusanya wazo yao, kusanya damu zao, watokee. Sema nao Mungu wa majeshi, watokee mfalme wa kwanza, sema nao mfalme wa kwanza Baba, kwa habari ya kazi yako, sema nao Mungu mfalme wa kwanza, kwa habari ya kazi yako Baba, watokee Baba, sema nao, watakase, sema nao katika roho, sema nao katika roho, sema nao Baba katika ulimwengu wa roho, sema nao Mwokozi, sema nao tawala, uzao wa kwanza wote, sema nao kwa Baba, linda karama zao, osha Baba, fanya uamsho mkubwa, fanya uamsho ndani ya karama zako zikatende mataifa kwa mataifa, ukahubiri Baba ndani yao, ukaponye ndani yao, ukakomboe ndani yao, ukaponye Baba, kwa jina la Mungu wa majeshi, Mungu amestanda Mungu aliye mema, mamlaka na nguvu, tawala Baba, tawala, tawala. Panda hekima, panda roho, panda busara, panda busara, panda hekima, panda busara, panda hekima, panda busara, kwa jina la Yesu. Tawala Baba, tawala, tawala Mungu, tawala, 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 tawala. Panda hofu yako Mungu ndani yao, panda hofu yako Mungu ndani yao, panda hofu ya Mungu ndani yao, panda hofu ya Mungu ndani yao, panda hofu ya Mungu ndani yao.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.